Karibu Tuzo Online.
Kule. Ahmed, kutoka hapo Egypt, labda hebu tuambie kwa sasa nini ambacho kinaendelea katika kambi yenu toka mlipofika.
Asante Alex Luambano, asante Sports Roundup ya Clouds FM. Jumapili ya leo tuko salama sana hapa Ismailia nchini Misri, na namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi ya kambi yetu yanazidi kwenda vizuri kuelekea msimu ujao wa mashindano. Siku ya jana Jumamosi, majira ya saa 1 usiku kwa saa za hapa Misri, sawa na saa 2 usiku kwa saa za hapo nyumbani, tulicheza mchezo wetu wa pili wa kirafiki dhidi ya timu ya Aboa Hamadi inayoshiriki ligi daraja la pili hapa Misri, na tukiibuka na ushindi wa magoli 6-0. Pape Ousmane Sakho akiwa amerejea kutoka Rabat, Morocco, alikoenda kuchukua tuzo yake ya goli bora la mwaka akifunga magoli mawili, Moses Phiri akifunga goli moja, Jonas Mkude, Meddie Kagere nao pia wakifunga goli moja moja. Na baada ya mchezo wa jana, mwalimu Zoran Maki nikazungumza naye akasema amefurahishwa na ushindi, lakini matokeo hayakuwa kitu muhimu sana kwenye mchezo huo. Muhimu ilikuwa ni kuangalia ni kwa namna gani vijana wake wameweza kuzingatia maelekezo ambayo amewapa kwa takriban siku 9, na amesema ya kwamba kuna improvement kubwa ukilinganisha mechi ya jana na mechi ya kwanza ambayo tulicheza dhidi ya Ismailia. Vijana wameonekana fitness yao kwanza imeongezeka. Akasema ukiangalia mechi ya Ismailia, Simba ilicheza vizuri kipindi cha kwanza tu dakika 20 za mwanzo. Baada ya hapo timu ikapoteana kabisa na Ismailia wakadominate mchezo na tukashambuliwa sana, tukapelekewa sana mafuriko na matokeo yakaisha kwa bao 1-1, na Simba ndio ilikuwa kwanza kupata bao kwa sababu walikuwa bado na energy, lakini nguvu ilivyokwisha tukaelemewa sana na Ismailia akapata bao. Tofauti kubwa na mchezo wa jana dhidi ya Abu Hamadi ambapo kuanzia dakika kwanza hadi ya 90 Simba wachezaji walikuwa kwenye ubora na kwenye fitness ile ile, na ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza timu iliweza kupata bao moja pekee, lakini kipindi cha pili timu ikaweza kupata mabao 5. Tafsiri yake ni kwamba bado walikuwa kwenye level ile ile ambayo walianza nayo. Kwa hiyo hili mwalimu limemfurahisha na anasema bado anahitaji kuongeza zaidi hasa kwenye eneo la fitness pamoja na masuala mazima ya kiufundi. Lakini yote kwa yote, kama mwalimu anasema ameridhishwa na mwendelezo wa vijana wake, namna ambavyo wanapokea maelekezo yake. Na niseme tu tunaendelea vizuri sana na tunaamini kabisa wiki 3 ambazo tumejichimbia huku Ismailia itatufanya tutengeneze timu imara, timu bora na hatimaye kwenda kufanya vizuri kwenye msimu ujao wa mashindano. Asante tena, asante sana Clouds FM.
Okay, Ahmed, labda kabla hujaondoka, ratiba ya leo ikoje? Mna mchezo wowote au nini kinaendelea kwa leo?
Yes, program ya timu leo ni mapumziko, hakuna session yoyote ya mazoezi, hatujafanya asubuhi wala hatutafanya mchana, vijana wanapumzika, na kesho Jumatatu insha Allah timu itarejea tena katika uwanja wa mazoezi kuendelea na program mbalimbali za mazoezi. Na uzuri ni kwamba tayari mwalimu wetu wa viungo fitness coach Sbai Karim naye pia ameshawasili. Siku ya jana tulikuwa naye uwanjani pale. Kwa hiyo Jumatatu ataanza rasmi sasa na yeye ataanza rasmi na yeye mipango yake ambayo amekuja nayo kutoka Tunisia, ni kwa namna gani na yeye anakwenda kuongeza level ya fitness na kwa vijana wake. Kwa hiyo Jumatatu ya kesho narejea rasmi katika viwanja vya mazoezi kuendelea na programu mbalimbali za mazoezi. Mechi nyingine ya kirafiki itakuwa ni mwishoni mwa juma lijalo, kwa maana Jumamosi ama Jumapili tutawajulisha Watanzania kupitia Clouds FM. Lakini kwa sasa tuna siku kama 6 hivi za kufanya mazoezi mwisho mwa juma na kwenda kucheza mchezo mwingine wa kirafiki ambao utakuwa ni mchezo wa 3 wa kirafiki, na mwalimu ataendelea kuangalia ni kwa namna gani sasa vijana wake wanazidi kuimarika.
Okay, Ahmed Ally huyo, meneja habari na mawasiliano klabu ya Simba akieleza kinachoendelea kule Misri kwenye kambi yao ya maandalizi ya msimu mwingine wa kimashindano.
Na jana walikosea bana, hawakucheza na Al Akhdoud, walicheza na Abu Hamad. Kwa hiyo walipoposti wale Waarabu wakashangaa kwamba hii tumecheza na hao muda gani sisi?
Majina hayo unajua sema majina. Sisi tumecheza mechi wapi?
Kwa hiyo Simba wanakiri kwamba walikosea kuandika.
Maandishi.
Kwa hiyo walicheza na Abu Hamad, timu ya ligi daraja la pili nchini.
Kwani maandishi waliandika Kiarabu au
Wanaandika tu Kiswahili Simba, ile match day poster ile. Wakaposti kwamba mechi yao na Al Akhdoud.
anaiposti kwani yuko wapi? Yupo kule kambini au anaposti yuko huko?
Yupo kule. Sasa anayeposti si mkuu wa kitengo, atakuwa ni Ahmed huyo huyo. Kwa hiyo walipoposti mzigo ule, jamaa wakashangaa kwamba jamani, sisi tumecheza na Simba muda gani? Na wao wanahoji, jamani, sisi tunachezaje na Simba? Kwa hiyo Simba baadaye
Ila wewe unafikiri umegundua nini hapo?
mimi ninachokiona hapo, hiyo ni changamoto Luambano, haiko sawa.
Acha kwenye issue ya changamoto. In a positive way wewe umegundua nini?
Hapo sijagundua kitu, nipe elimu.
Maana yake Simba inafuatiliwa. Hata hiyo klabu iliyosema sisi hatujacheza, maana yake wanaijua Simba na wanaifuatilia.
Sasa wao, yani wao kuhusishwa na hizo sita bila, yani ndio kitu ambacho
Sijui umeelewa. Si ndio nachosema. Maana yake kwani wangeposti tu kwa wengine. Kwa kwanza usingejua kama kuna timu imeposti imecheza mechi.
unajua wengi hawaamini kama Simba inacheza game za kiushindani Misri. Unaelewa Luambano?
Mechi za pre-season sio mechi zile unavo sio mechi kwamba unataka mguu wa shingo mguu wa roho.
Hasa mechi ngumu.
Zile ni mechi ambazo kwanza ziangalie zaidi matokeo. Mwalimu anaangalia zaidi kile alichowapa kinafanyiwa kazi.
Mambo ya pattern, mambo ya chemistry kutengeneza.
Na ndio maana unakuta timu zinacheza asubuhi. Pengine hata Simba wenyewe walikuwa hawana ulazima wa kuzisema, wangeamua tu kukaa kimya.
Sasa kilichopo ni kwamba inaonekana watu wanafuatilia sana kule.
Ndio nilichokwambia sasa.
Kwa bana, mbona
Simba inafuatiliwa. Tu posti hapa Kiankakunda United imempiga 7 hiyo hiyo timu. Alafu kama watajua kuna timu imeposti huko imewafunga.
ndio hivyo, kwa wao wameshangaa, wamesema sasa hatujacheza na Simba.
Ndio nilichokwambia ni positive way, maana yake Simba inafuatiliwa.
In a negative way.
Negative way sasa kitengo cha mawasiliano kile cha media itabidi
Watulize akili yani kabla hamjafanya kitu.
wawe na
Maanake kumhusisha mtu kwenye goli 6.
kipigo, una kipigo kikubwa, rekodi hizo.
Like rekodi. Lakini mwisho wa siku Luambano nafikiri ni kitu kizuri ambacho Simba wanakifanya, kwa maana ya kwamba wanapata muda wa kufanya maandalizi mazuri, lakini pia kwa maana ya kwamba mwalimu, maana kubwa ya pre-season ni kutengeneza muunganiko wa kikosi, patterning ya timu, mambo ya tactics na nini, kila mchezaji arejee kwenye shape yake kuelekea kwenye msimu wa kimashindano. Na wachezaji wengi wageni.
Ila mimi nachoona wachezaji wageni mbona wanao wengi kuliko kawaida?
Sasa si ndio timu inabadilishwa Luambano, kwamba hii Simba unayoiona ndio ile ya misimu mitano nyuma. Sehemu kubwa ni ile misimu mitano nyuma, ambapo sasa lazima ulete watu wapya.
Ya nyuma.
Na ndio maana wachezaji ambao wamewasajili pia sio wengi Luambano kama ambavyo unaamini, kwa sababu wamemchukua Mohamed Ouattara beki ya kati, wana Nasoro Kapama ambaye pia ana uwezo wa kuhudumu kama defender. Ukitoka hapo wameenda midfield Victor Akpan watatu huyo Luambano, wana Habib Kiombo wanne, wana Augustine Okrah watano Luambano, wana Moses Phiri wa sita,
Sita. Sita.
wachezaji sita.
Hawa wa kigeni.
Wa kigeni si watatu, wana Okrah, wana Moses Phiri, wana Mohamed Ouattara.
Hivi namba yao, namba ya wachezaji wa kigeni iko 12.
Of course no. No, haiko 12. Nahisi imezidi, lakini wanachokifanya Luambano lazima kwanza usajili kwanza. Halafu baadaye ndo unarelease. Kwani Yanga si alifikisha mpaka 14? Halafu akaja akakata wawili na wakamkata Chiko na Yakuba Sonye.
Wakamwacha Chiko na nani huyo? Nafikiri yule majeraha inabidi anahitaji muda wa kurecover kwanza.
Issue ya majeraha ilikuwa changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku Luambano, kwanza hata tukiwahesabu pia hata hao wa kigeni, una Clatous Chama, una Moses Phiri, una Chris Mugalu, una Meddie Kagere, una Mohamed Ouattara, Victor Akpan, Tadeo Lwanga, alafu una wako saba, si ndio?
Wanne huyo. 5 6 7.
Phiri tushamtaja.
Hapo Philly sina kumbukumbu vizuri.
Hawazidi.
Hawazidi.
Mimi naona wako kama 10 na ngapi? Wako 13.
Haizidi kwa sababu kumbuka ameondoka Bernard Morrison na Pascal Wawa.
Wale tayari wamesha declare kwamba wamewaacha.
Wameondoka wawili, wameondoka.
Sasa haya ameondoka Bernard Morrison na Pascal wao, wameingia wangapi?
Wameingia Moses Phiri, ameingia Augustine Okra, ameingia Victor Akpan.
Tatu.
Watatu hao.
Ouattara.
Watatu, si ndio? Mohamed Ouattara, Moses Phiri, Victor Akpan na Augustine Okra. Wanne wameingia wanne.
Sasa wametoka wawili.
Wametoka wawili. Na hapo kwenye kuingia wanne, maana yake sasa ndio nakwambia maingizo mapya si ndio hao wanne sasa.
Ina maana kuna wawili wanatakiwa wachomoke zaidi.
Kuna wawili wanatakiwa wachomoke. Ambapo sasa ndio tukiwahesabu Luambano mbona kama wazidi? Kwa sababu wapya si umesema wanne Luambano? Wapya wanne. Anzia kwenye eneo la ulinzi. Mohamed Ouattara, okay, Joash Onyango. Wawili, Victor Akpan, Tadeo.
Yaani wewe kwa kurahisisha
Mugalu, Kagere. Au sita. Au sita jumlisha na hao wanne.
10.
Wanakuwa 10. Na wamebakia wa kigeni wawili unajua. Simba bakiza wachezaji wa kigeni wawili wanataka kuwaleta, ambapo inasemekana ndo huyo Cesar Manzoki ambao bado anapambana na Vipers ili wamalizane wamchukue.
Wameondoka watatu bwana na nani Bwalya.
Na Rally Bwalya, yes.
Rali, okay.
Bwalya. Kwa hiyo namba yao inakuwa ile ile hata wakiongeza wawili.
Namba inakuwa haijanani sana.
Hata wakiongeza wawili, kwa sababu Manzoki wanachopambana ni kumalizana nao kuhusiana, kwa sababu yule amebakiza mkataba mpaka mwezi wa 10, hiyo miezi mitatu. Na unajua Vipers wale wasingewavimbia Simba kiasi hicho walichofikia, lakini inasemekana Simba kweli walishampa mzigo Manzoki.
Nani sasa? Sasa si wewe sasa.
Yaani walishamalizana unajua na mchezaji.
Si ndio, si muda miezi 6, si ndani ya miezi 6 mnaweza mkafanya biashara.
Walishamalizana. Na wao Simba anachotaka wamtumie kwenye michuano hii ya kimataifa pia. Kwa hiyo sasa kumbe wanakuja kushtuka kijana baada ya miezi mitatu. Na ukiangalia kwenye wapi?
Ni kweli au umemfanyia uhuni wale Viper? Ni kweli au umemfanyia uhuni?
Ni kweli miezi mitatu imebaki ya kimkataba.
Sasa asa yeye mwenyewe yeye Manzoki anashindwa kununua mkataba wake. Yaani kuinunua hiyo miezi 3. Au ndio
Yaani yeye sio ananunua yeye.
mikataba ya kina nani, kina Mangungo, sijui wanaita nani wale, Chief Mangungo.
Anayemtaka Manzoki ni nani?
Wewe unashindwa
Ni Simba, si ndio?
kuna posi
Simba anampa hela yule mchezaji.
sasa kama shapewa.
Ule mzigo wake yeye binafsi Luambano, ile signing fee yake.
Basi kawadanganya.
Ndo ambapo sasa ndo wanapokuja kugundua kwamba kijana bado ana mkataba wa hiyo miezi mitatu.
Au wadanganya Simba.
Kwa hiyo Simba anachopambana, inasemekana mwenyekiti alisafiri wiki iliyopita, try again, alielekea Kampala kuongea nao, lakini bado inaonekana jamaa ameweka ugumu.
Sasa timu zetu unajua sisi zishaona dili. Wewe miezi 3 afu unataka labda dola 100,000.
200,000 au 200,000.
Wewe nani atakupa wewe?
Naambiwa hapa Luambano kwamba idadi imezidi kwa sababu hatujamhesabu Sakho, Peter Banda na Sadio Kanouté.
Si ndio maana nakwambia mimi kuna namba ni wanatakiwa kupunguza watu wawili.
Lazima wapunguze. Wanafikia 13. Ukijumlisha 6 4 10, ukijumlisha 3 13, kuna mtu atakiwa atoke.
Kuna mtu anatakiwa atoke pale. Kagere na Mugalu. So wameingia washambuliaji.
Na ukijumlisha hao, yani manake hao 10 tunasema 6 na 4, ukijumlisha na watatu wanakuwa 13, ukileta na hizo saini mbili wanakuwa 15.
Kimleta wewe Manzoki sasa.
Manzoki na huyo nani wanayemhitaji huyo kutokea Ghana wanakuwa 15. Kwa hiyo anatakiwa wapungue watatu.
Wenyewe wakiwa watakuwa wanajua nini wanachokifanya kwa safu.
Kwa mfano Luambano ukiambiwa punguza, wanampunguza nani? Baada ya hiyo wamefika 15, punguza.
Yaani sasa wapya wale huwezi kuwapunguza, sasa ndio wamekuja.
Waliopo wanatakiwa upunguze waliopo.
Waliobaki pale kwanza.
Kwa sababu kabla hujawapunguza, Kanuti anatembea na wana ofa mbili ya Kanuti. Wana ofa pia za Sakho.
Sasa kama hivyo una sababu ya kukata, unafanya biashara. Kati ya Kanuti na Sakho mmoja unauza.
Kwa hiyo hao wenye ofa hao, unabaki na mmoja.
Unabaki na mmoja.
Alafu unakuja unapunguza mmoja.
Kwani sasa anatakiwa apungue mmoja?
Si wapo 15? Wanatakiwa wapungue watatu wabaki 12.
Kwa hiyo anatakiwa apungue.
Unamtoa mmoja biashara, umesema unafanya biashara, unabaki wawili.
Wanabaki wawili. Manzoki si anacheza midfield, striker.
Striker huyo. Moses Phiri pia ana uwezo wa kucheza kama striker.
Striker. Nauza na Sakho.
Habib Kiombo ana uwezo wa kucheza kama striker.
Nauza Sakho, nauza Kanuti.
Bado mmoja anabaki.
Mmoja anakwenda pale kati ya Mugalu Kagere na kula kichwa mmoja. Biashara imeisha. Si mmeshatengeneza pesa?
Na Simba wanamtaka sana nani Manzoki. Na nafikiri kwa sababu unamhitaji sana na umri wake ni miaka 25.
Sio pesa.
Sasa unaweza ukaenda kufanya biashara ya Sakho.
Unauza Sakho. Sasa tayari una Moses Phiri, una washambuliaji unao local player.
Una washambuliaji, una Chama ndani.
Tusichukulie washambuliaji wale wa nje tu, hata wa ndani hao wanakufanyia kazi.
Hata wa ndani.
Unapunguza pressure. Unachukua dola milioni 1 yako kwa Sakho, unachukua dola 600,000 kwa Kanuti, unaweka mtaji wako hapa pap.
Unafanya mahesabu.
Umesajili na umeingiza pesa muda huo huo.
Unasubiri msimu uanze.
Unasubiri msimu uanze. Pale Kagere na Mugalu unakula kichwa nani Mugalu.
Lakini kuna shida sana kwa wachezaji Luambano.
Sababu Mugalu kila siku
Kuna shida sana. Unajua shida iliyopo, mimi najiuliza kwamba mchezaji anakuwa hajui mkataba wake au inakuwaje? Kwa mfano issue ya Manzoki mpaka wale wanamalizana.
Labda wao walihisi ni issue ndogo, wako na miezi mingapi bwana. Afu huo mkataba na saini vipi? Mikataba mingi inaishaga dirisha dogo na majira ya kiangazi.
Kwa mujibu wa FIFA wanavyotaka wao.
Ndio inakuwa rahisi kupunguza migongano kama hii.
Ili ifanyike biashara ya kupunguza migongano.
Mimi tunasema bwana, inawezekana walipiga chupli wale wakaongeza kidogo walivyoona anahitaji.
Post Bosman era hiyo. Alafu wakaona hapo kuna hela hapo. Kwa sababu mwisho wa siku unajua watu hawashindwi Luambano.
Watu hawashindwi. Sasa si huko Afrika Mashariki tunajuana bwana wenyewe.
West Even.